Huenda maombi ya kuwataka wakulima kutoyang'oa mimea ya majani chai yao yanaangukia masikio yaliyotiwa nta. Hawasikii, hawaambiliki. Na kwa sauti ya pamoja wakiuliza iwapo majani chai yangekuwa na thamani kwao, kweli wangeyakatakata? John Kimani kutoka eneo bunge la Kigumo wilayani Murang'a hajaanza kukata majani yake juzi. Tayari ameshang'oa majani chai ekari 1.5 kutoka kwa ekari 2 alizokuza mmea huo. Kimani ambaye amekuwa mpanzi wa majani chai ameyakuza kwa takribani miaka 21. Anasema aligundua njia mbadala ya kujitafutia pesa, upanzi wa mboga na kuweka mifugo. Ukulima wa aina hii humpa faida ya shilingi 200,000 badala ya shilingi 50,000 peke yake ambazo hupata kutoka kwa chai.
I planted my tea in the year 1985, 3,500 bushes, but for now I've uprooted the rest. The remaining tea bush is 700 plants, and the rest of my shamba I'm planting horticulture products.
Waziri msaidizi katika Wizara ya Kilimo Japheth Kareke leo alijaribu bahati yake kuona kama wakulima watasikiza ushauri wa serikali kuwa wasubiri kidogo hadi mambo yaratibiwe. Aliambatana na mbunge wa Mathira Ephraim Maina katika ziara yake ya kutembelea wakulima wa majani chai.
Tafadhali maneno ya kungoa chai msing'oe hata kidogo. Bei iko juu zaidi, ni dola 3. Kwa hivyo tukifanya ndurumeni namna hii, hakuna vile mkulima mwaka huu atakosa shilingi 30 kupanda toto pa kilo.
Tea today has become a valueless crop, and the government must immediately eject some resources to actually prop up the prices so that the farmer ends up getting something reasonable price.
Inadaiwa kuwa Ephraim Maina alikuwa ametamka hadharani kuwa atawanunulia wakulima misumeno ya kukatakata majani iwapo serikali haitaingilia kati hapo awali. Pamoja walitoa msaada wa chakula kwa wakazi wa Nyeri Kaskazini wanaokabiliwa na njaa baada ya uharibifu wa mimea yao msimu uliopita. Carol Nderi, KTN Leo.